Lakini ni majuma machache tu kabla ya msimu wa sherehe, na bila shaka wengi wanapania kusherehekea wakati huu nje ya taifa la Kenya. Lakini wapo unapenda kutembea mataifa ya Uarabuni na unatumia vileo, huna nafasi katika mji wa Sharjah huko Dubai kutokana na sheria kali dhidi ya matumizi ya vileo. Nicholas Wambua anaripoti.
Makaribisho maeneo haya ni sauti za kubembeleza, mandhari nayo ni ya kufurahisha nafsi. Karibu Sharjah katika mitaa ya mji wa kipekee wa Dubai. Kando na picha hii ya kupendeza maeneo ya himaya ya milki za Kiarabu, kunazo sheria hata kwa juhudi zipi hutoweza kuzikwepa. Mojawapo ya sheria hizo ni matumizi ya vileo.
I can live with it. I think we have to accept the local rules, and I'm happy to do that. It's also positive in one way.
Lakini wasio wa dini ya Kiislamu wanaweza kupata leseni ya kubugia wakiwa majumbani au katika sehemu za umma na ambazo pia zina leseni. Wanaotumia vileo wanahitajika kuwa na leseni kutoka kwa Wizara ya Ndani, la si hivyo utajipata mikononi mwa maafisa wa usalama na huenda ukajipatia kifungo. Kwa Waislamu wanaopatikana wakitumia vileo, adhabu ni kubwa zaidi. Mahesh Kamar, mzaliwa wa India, amekuwa hapa kwa miaka 4 sasa. Awali biashara yake ilikuwa Dubai. Tangu ahame, wanunuzi sasa wamekuwa wakitafuta vinywaji mbadala.
But alcohol is not good, but this is good. Tea and coffee are soft drinks.
Kinywaji kinachonywika hapa Sharjah sasa ni kahawa ambayo wenyeji walianza kutumia. Tayari wamezoea kuishi bila kutumia vileo.
That's fine. I mean, you don't need it every day or every time, so that's fine.
Leseni ya kutumia vileo inapewa wakazi wa mataifa ya Uarabuni na wasio wa dini ya Kiislamu. Nicholas Wambua, KTN News.